Fedha za SEQUIP ambazo zilijenga shule mpya milioni 470, zile baadhi ya majengo kwenye baadhi ya halmashauri hayakujengwa, hasa lile la IT pamoja na maktaba, lakini baadhi yao walijenga lakini hawakuyakamilisha.
470.
Kwa mfano Madaba, wao walijenga hawakuyakamilisha. Walikuwa wanafikiria kuchukua fedha za mapato ya ndani ili waweze kukamilisha, kwa sababu majengo yameshasimama na amepigwa mbao nusu, hajakamilishwa. Lakini ukija katika halmashauri ya manispaa wao hawakugusa kabisa au hawakuyajenga kabisa. Ukienda halmashauri ya wilaya Songea, wale wamejenga mpaka wamepaua, lakini hawakuyafanyia finishing. Kwa hiyo kuna changamoto zinazotofautiana katika halmashauri moja na nyingine. Lazima hilo pia kama hawa waliomaliza majengo haya mengine yote na wakajenga haya mawili ambayo wengine hawakuyajenga kabisa, waliweza kufanya hivyo, kwa nini wale wengine hawakufanya? Unajua kuna variation nyingi sana kwenye masuala ya ujenzi, ikiwa ni pamoja na muonekano wa ardhi kwenye eneo husika. Ukienda hospitali ya wilaya pale Madaba, unakuta kabisa jengo limejengwa, foundation peke yake ina urefu wa jengo lililokamilika.
Nyumba nzima.
Mtu ukisimama ukanyosha mkono ndio urefu wa foundation. Kwa hiyo unajua ukitaka kukagua madarasa yote kwa utatumia muda mrefu kupitia yale ya hapa mjini.
Zaidi ya 50%.
Ukimaliza haya hapa mjini utakuwa umemaliza zaidi ya 80% ya madarasa yote. Kwa hiyo kazi mnakuwa hamnayo kubwa sana. Lakini mimi nimeshapita sio mara moja. Sasa hivi tumeshaanza kupaua, bati ndo zinaanza kuja. Kama zingekuja mapema ungekuta mahali pengine zimeshapigwa. Na inawezekana kwa sababu manispaa wamepata kwa batches. Kuna ambao walipata bati, wengine wanasema magari yako njiani. Sasa wale waliokwisha pata naamini mpaka leo watakuwa wameshaanza kugonga bati. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, na Madaba nao wamefikia hatua hiyo hiyo ya kupaua, lakini Songea DC pia. Kwa sisi tumejipangia kufikia tarehe 30 mwezi huu hakuna darasa ambalo litakuwa halijakamilika. Sisi tutakuwa tumekamilisha. Maana yake mimi nitapokea madarasa kutoka kwa mkurugenzi tayari kwa ajili ya kuyakabidhi tarehe 10 kwa mkuu wa mkoa.